Hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kusikia na kuelewa kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Matthew chapter number 6 verse 33. Nitasoma: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Sasa basi, watu wengi siku hizi wanaenda kanisani kwa sababu wanatafuta uponyaji. Watu wengi wanamtafuta Mungu kwa sababu ya kitu moja: muujiza, kupata kazi, kupata mali. Hiyo ndo watu wanaendea kanisani nayo, lakini hawajui kuwa hiyo njia yenye wanafata kuwa sio njia ya kibibilia, ama si vile Yesu alivyotuagiza. Yesu alituagiza hivi ya kuwa tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine tutazidishiwa. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kutenda haki. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kupenda wengine, kuacha dhambi, kuacha vitu ambazo ni chukizo mbele za Mungu, kupenda wenzako, kukua, yani usikuwe yule mtu wa kusababisha vurugu, usikuwe, yani wewe ni yule ambaye anafata zile sheria za Mungu. Biblia inatuambia kwa, yani, wacha nisome vizuri: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa basi, kitu cha kufanya ili kuzidishiwa vile vitu, kwa sababu kupata mali ni kuzidishiwa, kuzaa ni kuzidishiwa, kukua tajiri ama kupata vile vitu ambavyo unahitaji, hata kama ni uponyaji, ni kuzidishiwa. Lakini Biblia inatuambiaje? Yesu akawaambia ile mikutano ya kuwa tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kufanya yaliyo ya Mungu, kutenda yaliyo ya Mungu, kufanya haki, kuacha dhambi. Hiyo ndo kutafuta ufalme wa Mungu. Sio eti unaenda kanisani kwa sababu unataka muujiza wa kuolewa, ama unataka muujiza wa kupata kazi, ama unataka muujiza wa kuponywa magonjwa yako. Ona, ukitafuta ufalme wa Mungu, haya mengine, huo uponyaji utaupata bila hata kung'ang'ana. Ukitafuta ufalme wa Mungu, hiyo mali ama hiyo kazi utapata. Ukitafuta ufalme wa Mungu, huko kuolewa utaolewa. Lakini kwanza tuutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Haki ni kutenda haki kwa wengine. Kutenda haki ni kusaidia mwingine asiyejiweza. Kutenda haki ni kupenda wengine. Hiyo ndo kutenda haki. Kupenda wengine ni kutenda haki. Kufuata sheria za Mungu kwa wenzako ama kuacha kuabudu sanamu, hiyo ni kutenda haki. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Kuna kiongozi fulani hapa Kenya, watu walikuwa wanamkejeli sana. Kila akienda kanisani wanasema, ah, huyu ni nini huyu? Mpaka wengine wakaanza kumwita yeye ni Deputy Jesus ama nini, wakamwita majina mingi. Lakini yeye chenye ambacho alikuwa anafata, alikuwa anafata hii kifungu ya kuwa tutafute ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake, na hayo mengine alizidishiwa, kwa sababu yeye kitu chenye alikuwa anafanya, alikuwa anatenda haki, anasaidia watu, anatafuta Mungu, anatafuta Mungu, anatafuta ufalme wa Mungu. Leo hii ni rais wetu. Ona, mimi nakwambia tu, tuutafute huu ufalme wa Mungu Wacha ya kuwa tunaenda kanisani kwa sababu eti tunataka kupona. Wacha ya kuwa eti tunaenda kanisani kwa sababu eti tunataka muujiza wa kupata magari. Ni sawa, unaweza ukapata huo muujiza wa kupata magari ama huo muujiza wa kupona, lakini usipouchunga ama usipoulinda, na kuulinda kwake ni huu kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kuulinda huu muujiza ni huku kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake. Wewe uko busy, unatafuta ni wapi utaenda utafanyiwa deliverance, mahali kwenye ambako utaenda kuombewa mambo yako yafanyike. Lakini je, unajua kuulinda huo muujiza? Kuulinda huo muujiza ni kutafuta huu ufalme wa Mungu na haki yake, kutendea wengine haki, kupenda wengine. Ona, upendo, yani unapenda mpaka hadui zako unawapenda. Upendo hauna limit, like nitapenda lakini huyu sitampenda kwa sababu huyu ni hadui yangu. Hata magonjwa mengine yanaweza kupona kama uko na amani, kama uko na upendo juu ya wenzako, kwa sababu kama huna upendo juu ya wenzako utajawa chuki katika roho yako, na chuki inaweza kudevelop magonjwa mengine. Sasa basi, tukitafuta huu ufalme wa Mungu, na kutafuta ufalme wa Mungu ni huku kufuata sheria za Mungu, kutendea wengine haki, kusaidia wengine. Lakini wewe unasema kuwa mimi ni muombaji, mimi nilienda kaekewa mkono na prophet fulani, kwa hivyo ni muujiza tu unatafuta. Ona, muujiza utapata ukweli. Ukweli kabisa muujiza utapata. Lakini je, unajua kuutunza huo muujiza? Kutunza huo muujiza ni kutafuta ufalme wa Mungu. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kuna kitabu katika Biblia inasema ni kitu gani ambacho kitakutenga na ufalme wa Mungu. Je, ni magonjwa? Hapana. Maana wewe ni mgonjwa lakini bado unamsifu Mwenyezi Mungu. Wewe huna kitu lakini bado unamsifu Mwenyezi Mungu. Ona, huko kunaitwa kuchokoza Mungu. Na Mungu ukimchokoza namna hiyo, hayo mengine sasa ndio utazidishiwa. Yaani wewe ni maskini lakini bado unamtukuza Mungu. Wewe ni mgonjwa lakini bado unamtukuza Mungu katika hiyo hali yako. Ona, utazidishiwa. Kama ni uponyaji utakuja, na kama ni mali zitashuka kwako, maana huko ndo kumchokoza Mungu. Nakwambiaje? Tuache kutafuta muujiza, tutafute ufalme wa mbinguni kwanza. Wengi wetu tumejaa like, ukisikia mahali kunafanyika muujiza, kila mtu kesho yuko hapo, kila mtu. Lakini Biblia inatuambia hivyo? Hapana. Biblia inasemaje? Tutafute ufalme wa Mungu na haki yake kwanza, na hayo mengine tutazidishiwa. Sasa jifunze kutafuta ufalme wa Mungu. Nimesema kutafuta ufalme wa Mungu ni kutenda haki, kupenda wengine, kusaidia wengine, kuacha dhambi. Wengi wetu tunatafuta muujiza. Unataka tu mahali kwenye ambako utaenda utafanyiwa vitu zako vya muujiza muujiza. Ni sawa, ni sawa kabisa kutafuta muujiza, ni sawa, lakini unajua kuulinda huo muujiza? Maana leo hii utaenda kutendewa muujiza. Si ni muujiza wa kazi unapata, unataka, utapewa. Lakini kama pale mahali kwa kazi wewe ni yule mtu wa kugonganisha watu wa chuki chuki, haujui kulinda hiyo kazi yako. Kama ni ndoa unataka, ni sawa, Utapata hiyo ndoa, lakini je, unajua kuilinda ndoa? Ndoa inalindwa na nini? Na kutafuta Mungu kwanza. Na ukitafuta Mungu kwanza inamaanisha unatenda haki. Yaani wewe hauko nje na hizi sheria 10 za Mungu. Hizi sheria za Mungu hauko nje nazo, lakini unataka ndoa, lakini wewe huna break ya mdomo. Kile ambacho kinatoka kwa moyo wako ni hicho unakiachilia. Wewe fikiri hiyo ndoa italast? Haitalast. Sasa basi, tafuta ufalme wa mbingu kwanza. Unataka kupona ukimwi, ni kweli utaenda ukapate huo muujiza wa kupona ukimwi, ni kweli, lakini kama hiyo kiu ya uzinifu haitakuondoka kwako, na uzinifu ni dhambi. Sasa kutafuta ufalme wa mbinguni ni kuacha dhambi. Na kama huo muujiza wa kuacha, yani huo muujiza wa kupona ukimwi umeupata, halafu hapa leo hii wewe unarudi tena katika zile routines za kufanya dhambi za uzinifu, upate tena hayo magonjwa. Ukipata hayo magonjwa, kesho unatafuta tena muujiza mwingine wa kuponywa ukimwi. Ona, jua kulinda muujiza wako, na kulinda muujiza ni kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza, yaani kutenda haki, kuacha dhambi. Ona, umenielewa? Na kama hujanielewa, najua utanielewa. Yesu aliwaambia makutano na wale wanafunzi wenye ambao walikuwa wakimfuata, alikuwa akiwafundisha, akiwaambia, akiwatolea mfano tu, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Sasa ni nini ambacho kinataka kizidishiwe katika nyumba yako? Ni nini ambacho unataka uzidishiwe katika maisha yako, katika familia yako? Ni nini? Kama ni kazi, tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kazi itakutafuta wewe mwenyewe. Hiyo kazi ndio itakutafuta. Lakini wewe tafuta hii ufalme wa Mungu kwanza. Our president alitafuta ufalme wa Mungu kwanza. Anasaidia watu kila Jumapili, ni yeye hasahau kuwa kuna siku inaitwa Jumapili ya kwenda kanisani. Hasahau kutenda wema, hasahau. Alikuwa hasahau. Ona, ndiye our big brother in Kenya. Hata it's not about big brother, it's our big father in Kenya. Nakwambiaje? Tafuta ufalme wa mbinguni kwanza. Kama ni kazi, kama ni ndoa, kama ni watoto, kama ni uponyaji, utakuja wenyewe. Lakini tafuta ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake. Si wewe umejaa corruption kila mahali. Si wewe umejaa maneno ya chuki kila mahali. Si wewe ukiona mwenzako unaona wengine wanasema, yani nimetamani ni chakula nimtapike. Mwenzako umtapike? Unanishangaza. Wengine wanasema huyo fulani hata sitaki kumuona, nikimuona nataka nibadilishe njia. Wewe ni Mkristo. Utatupwa kila maneno, lakini yavumilie. Wewe endelea tu kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Haya mengine haya utazidishiwa na utakuwa shahidi, kama vile ambavyo unashuhudia sahihi fulani ni kiongozi kwa sababu ya kutafuta ufalme wa Mungu. Sasa wewe tafuta ufalme wa mbinguni kwanza, haya mengine haya utazidishiwa, maana utakuwa umemchokoza Mungu. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kumchokoza Mungu. Sasa ukimtafuta Mungu, haya mengine utazidishiwa. Huu maskini utakuondokea. Kwa sababu gani? Kwa Mungu hakuna maskini. Kwa Mungu hakuna magonjwa.
Tafuta ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante e Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena.